Yeah, ikiwa ni siku nzuri kabisa katika kuhakikisha kupata ukweli na uhakika kwa nini show The Partner haikufanyika. Basi leo tuko na mshiriki wa pili Chocha Star, nampa kipaza mwanangu Zonge ili aendelee kuliwasha kama kawaida.
Ebane, bado tupo kwenye harakati zetu, lakini leo tumeweza kufanya interview tena na msanii mkubwa, lakini miongoni mwa watu ambao wametengeneza kitu kikubwa ambacho kimeleta effect kubwa sana kwa baadhi ya mashabiki ambao wanazungumzia wa mziki ndani ya Chalinze na viunga vyake vyote. Ebane, siku ya tarehe 1 nasi tunakuwa na kumbukumbu kubwa sana. Mimi nimeanzia hapa tu, lakini muhusika rasmi ebane, leo nimeenda kukutana naye. Huyu mtu ndio atatuambia, alafu tutaenda kumalizana nani na mwenyewe mwenye The Partner, tunaenda kumalizana naye pale, si tunaua. Ebane, kwa muda huu hapa mimi naenda kufanya interview na rafiki yangu mchizi wangu mwanangu anaitwa Chocha Star. Sio mbaya sana, tukaenda kuyajua machache, lakini pia kuhusu kipaji chake mpaka alipofikia, lakini point yangu ya msingi tunaweza kwenda kuipata. Ebane, ni aje mzee?
Bwana fresh.
Dua Unyama?
Kama kawa. Nyama mwingi.
Ebane, kwanza tuseme pole, lakini watu wengi wanasema kwamba ajali yako ni ya kuigiza. Hii swala ikoje?
Sio kweli.
Ukweli?
Ya, hii ni ajali ya ukweli.
Ni ajali ya ukweli.
Hamna mtu anaweza kaigiza ajali.
Sure.
Yaani unaweza kuigiza kuumia, yani uumie kweli.
Kwa wasanii inawezekana, kwa sababu tunakumbuka kwa mfano Meja Kunta alipiga gari yake ukutani akatangaza amekufa, ikaja kutoka ile nyimbo yake ya nani Wanga Wabaya. Sasa inawezekana na wewe pia tunaweza tukapata hicho kitu, labda kuna kitu nakitengeneza, sisi mashabiki zako tukae mkao wa kula kupata kitu kikubwa.
Hatujafikia kuna ukubwa huo kaka.
Haujafikia?
Hatujafikia kuna ukubwa huo. Sisi tunaishi maisha ya kawaida, maisha ya halisia, hatuwezi kutengeneza kiki kama hizo.
Okay.
Hazileti tija kwenye jamii.
Hazileti Sawa.
tija kwenye jamii.
Tukisema jamii ndio tunazungumzia ndio wasanii.
Yeah.
Jamii ndio fans wetu na ndio wateja wetu wa muziki mzuri, lakini kwa kitu chochote unachokifanya. Sasa mimi naomba nianzie hapa kujua kwanza tafsiri ya Chocha. Chocha. Why Chocha? Hiyo star tuiweke pembeni. Chocha.
Chocha ni inatokana na majina yanaitwa Kachocha. Kachocha manake kanchocha, yani makanchocha manake kakuvuruga jicho hivi.
Maana mimi nimeanzia huku, lakini lengo tu tupate tafsiri mzuri kabisa, alafu tuelewe unapomuita mtu jina, kwa mfano Ommy Kidis, lazima ufuatilie Ommy Kidis tafsiri yake ni nini. Kwa hiyo usiteite tu majina bila mimi tayari nishaelewa. Kwa hiyo ina maana nikifanyia vitu tayari nishakutaja.
Umenichocha.
Nimekutaja.
Hata mimi ndio nawachocha.
Kwa hiyo nimekutaja.
Umenitaja.
Bale poa. Chocha Star. Tarehe 1 nazungumzia mwezi huu wa 4 tulikuwa na jambo kubwa sana ambalo sorry, ni ilikuwa mwezi wa Mei Mosi. Tuseme hivyo maana unajua ukiutaja mwezi wa 5 Kiswahili kama unakosea japokuwa kidogo tumekimbia Ommy Kidis kidogo kwenda kupata English. So unajua kulikuwa na bonge moja, nazungumzia bonge moja la burudani ambalo tulitegemea kwenda kulipata sisi kama mashabiki wa mziki mzuri, hususa kwa wadau, lakini pia kwa wasanii wetu kutoka Chox Chad Tanzania. So kwa wewe ile siku ilikuwa kuna changamoto gani mpaka wewe ukakosekana, lakini pia show ikaahirishwa?
Kwanza sikupata taarifa kama show imeahirishwa. Sijui kama kuna show imeahirishwa, lakini kwa upande wangu naweza kuzungumza kwamba kwanza nilikuwa tayari kwenye kufanya show. Ilikuwa ni tarehe 1. Lakini siku ile katika harakati za hapa na pale, unajua huwezi kuwapangia Mwenyezi Mungu. Na mimi katika pilika zangu basi nikajikuta nimepata ajali ambayo sikuitegemea. Ajali ambayo sikuitegemea na haikuwa mbali, ilikuwa pale Itambo tu. Nilipata ajali kidogo, nilipata effect fulani ya bega. Kwa hiyo siku ile nilienda Msoga, pata matibabu kidogo ya hospitali kidogo, alafu nikaenda kwenye mazingira ya wale wani wa Kiswahili wale ambao za kunyoosha. Basi nilipata matibabu. Baada hapo nikageuka nikarudi nyumbani. Baada ya kurudi nyumbani, yes, nikampigia hii Majiongezi wa kwanza kwa sababu yeye ndo alisimamia hili swala, nikamwambia Yes.
Na ndo meneja yako? Au meneja wenu?
Yani sema
Hebu kwanza sorry, hebu niweke sawa hili. Yule ni Ima Jiongeze, Mr. Jiongeze for life.
Yeah.
Yule ni meneja yako ni meneja wenu?
Yule ni meneja yangu, ni CEO, tuseme ni CEO wangu kwa sababu mimi si Jiongeze for life. Ya, yule ni CEO wetu kwa sababu, lakini ukisema meneja wetu maana yake kwamba una maana ya kwamba wale wasanii wote watatu ni meneja wetu.
Yes.
Sio hivyo. Yule ni alisimamia kwa sababu mimi ndo mtu wangu. Unaelewa?
Na nikati naongea na Shadidi nikamwambia Shadidi ndio alikuwa na wasiwasi sana kwamba oh bwana wewe Devi yule meneja ambaye alifanya kule. Oh bwana yule bwana mimi nishafanya na show zaidi ya tatu, kwa hiyo nahitaji yule, mimi nahitaji hela yangu mapema kwa sababu mimi najua kuna mazingira mimi nishadhulumiwa. Sema hivyo nikamwambia
Hapo hapo kwenye show zaidi ya tatu alivyowasilia, yani alivyokupigia simu kwamba tumeshafanya naye show zaidi ya tatu. Kwa hiyo na nishafanya show, nishadhulumiwa sana. Ina maana miongoni mwa watu ambao wamemdhulumu.
Sawa, tusisumbue sumbue tuonekane kama wasanii ambao tuna njaa sana au namna gani tunataka hela nini. Basi ikawa hivyo. Kwa hiyo mimi nikaa napeleka zangu tarehe 30 mpaka tarehe 1. Tarehe 1 pia nilikuwa napeleka peleka zangu, lakini najua ikifika bai saa 1, saa 2, saa 3 nitakuwepo pale unapata partner pale.
The partner.
The partner pale.
Yaani mjomba umepasahau baada ya hii vurugu.
Nimevurugwa na ajali.
Ehe.
Ona bwana kweli.
Lete mchezo baba, lete movie, lete movie tuangalie season ehe.
Lakini baada ya kwenda nani zangu peleka peleka zangu siku ya tarehe 30 mpaka tarehe 1 asubuhi nikasikia, kwa sababu sikuingia kwenye mtandao nini. Nani akaniambia, bwana sikia Zaki kaanza kuposti yeye hayupo kwenye show, amefuta kabisa jina, oh naombeni washabiki na nini. Nikasema Zaki sasa namna gani anafanya hivyo? Mwana nikatulia nikasema sijajua, inawezekana labda kuna kitu mapatano fulani naye hajakubali yale mapatano yetu. Sitaki kuhoji sana. Basi nikaendelea na mishe zangu, lakini baadaye ndio mimi nikaenda zangu, nilienda zangu nafikiri Lugoba. Nilikuwa napeleka zangu Lugoba, nikafanya mambo yangu, ikawa by saa 10 nikana saa 11 nikaa narudi mdogo mdogo. Narudi nikafika Msoga nikasimama pale nikakaa na shikaji nikaongea. Baada ya pale Msoga nikaa narudi sasa kuja huku na Bulingu Chalinze. Ndio katikati pale ndio nikapata hitilafu ya ajali. Kwa hiyo ndio hivyo, ilivyotoka hapo mimi nikarudi tena Msoga kwa sababu watu walionisaidia pale wakasema wewe bwanangu hapa unaumia, umeumia nini? Nikamwambia mimi hapa naona bega ndo linafuta. Sasa basi sikiliza, hii chombo peleka hivi, wewe usiondoke huku, nenda moja kwa moja Msoga. Kuna wanangu wa bajaji pale, bajaji wa kina Digala, kina Mshua, kina nani wengi tu walikopo wanapita ndo wananiona mimi ni ajali niliyoipata. Kwa hiyo wakanisaidia, nikapata washikaji fulani wa Lugoba wakanisaidia, nikaenda wakanipeleka mpaka kwanza, mara ya kwanza wakanipeleka mpaka kwa mzee mmoja wa Kioneke. Akanipeleka kule. Mzee akaniangalia, akasema hili halija nani, halijapata hitilafu kubwa, lakini hili limeteguka kwenye njia. Kwa hiyo cha msingi hapa saizi usiku. Maana tumefika kule kama saa 2 saa 3, mimi saizi CTB. Ila akaamua kulishikashika hivi akalibonyeza bonyeza bonyeza, akasema kaangalia kwa sababu limetoka kwenye njia yake. Hivi unaweza kufanya? Nikajaribu kufanya, akasema siwezi. Nikamwambia uwezi, akaniambia uwezi. Hilo uwezi. Akanigia dawa fulani hivi nikatumia pale. Akaniambia wewe nenda kesho urudi. Saizi siwezi kutibu. Ila ukienda nenda kameze nani za hospitali na nini. Kwa hiyo mimi nikaenda hospitali, baada ya pale nikaenda hospitali. Kapata dawa za maumivu na nini, na mimi nikawaambia tu najisikia tu maumivu, nimepata injury, wakaniandikia andika. Kwa sitaki kuchanganya dawa, maana ningeenda hospitali tena waniambie sasa dawa sasa hapa tuweke pepio, tuweke zidu gani, nikaona mambo yatakuwa mengi. Nikasema ngoja niliache kwanza. Nisikilizie kesho. Inawezekana labda kwa sababu Kipindi hiko show nasubiri ujue.
kipindi hiko show kusubiri. Alafu mbili.
Show ilikuwa ni moja.
Moja.
Moja ya pili kwa maana ipi?
Sawa, twende, mimi nitakukumbusha.
Okay. Ilikuwa ni moja tu, mimi sidhani kama
Sawa, sawa. Kwa hiyo ukatalia kaka.
Show ni moja. Kwa hiyo baada pale nikatoka na pikipiki, washikaji pale wakasema wewe sisi tunaenda Lugoba tunafanyaje? Nikamwambia bana niacheni stand hapa. Jamaa akaniacha stand pale. Basi baada ya kuniacha stand mimi nikatulia tulia, nikakaa na boda moja pale, nikamwambia vipi mwanangu? Nikamwambia mwanangu hapa mimi siwezi, yani natamani nilale kwa sababu panauma. Pata ajali, nikanamwelezea akasema ah, pole. Kwa hiyo gari ikapita nani basi kinani kile basi vya nani vya abiria. Jamaa kanisimamishia. Kwa hiyo mimi nikaa najitahidi kutembea, hata kutembea siku ile nilikopo siwezi. Ikokota kwa gari kanisubiria, jamaa konda wale wakashuka wakanisaidia kwa sababu wameona mtu nimeumia, wakanivuta, wakaniambia mkono huu ndo mbovu. Wakanivuta, jamaa mmoja akanipisha nikakaa. Ndio nikafika mpaka hapo. Kwa hiyo kushuka pale nikaingia nyumbani. Kuingia nyumbani boda yangu ilikuwa ishaletwa pale na bajaji.
Okay, sawa. Uko kote, yani unajaribu kutuelezea kuonyesha jinsi gani kwamba ajali sio ya kutengeneza, ajali ni riri. Lakini pia mi natamani, ulisema ni bega gani?
Bega hivi.
Hebu mimi nataka nilione. Mimi silishiki bro.
Ah, sawa, usishike kwa sababu bado
Mimi silishiki au nishike mkono hivi?
Ah ah.
Haya basi sawa. Mimi nataka nilione tu.
Hivi
Bana, bega ili hapo kama mnavyoliona. Mwamba hajatengeneza, msije mkasema kwamba hii issue imetengenezwa. Kweli alipata ajali kwa sababu tu ya harakati hapa na pale, lakini kikubwa tunamshukuru Mungu. Ina maana sasa dai se pole sana.
Fresh bana.
Pole sana. Pole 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 sana. Bana, mimi nitakutumia picha ambazo usafiri aliotumia. Bahati mzuri sisi tulishafika mpaka nyumbani kwake, picha tunazo. Ukiona pikipiki jinsi ilivyosagika, alafu kija kumwambia mtu ameumia bega afu kwa ndani limeachia tu kidogo afu hajapata michubuko, ni jambo la kumshukuru Mungu. Lakini kikubwa tu sisi waga mtaani tunaongea vitu vingi sana ambavyo hatuvifahamu, lakini sisi hapa kama Ommy Kidis TV sisi tumekuja ili mradi tukuletee update zote ambazo unatamani kuzijua. Lakini hii hapa ikiwa ya kwanza wewe kuifahamu, usiongee iko unachokiongea, hiki hapa yeye ndo anakiongea. Bana, bado tunaendelea he. Kwa hiyo badala ya pale show ndo ikaonekana kabisa ndio imeahirishwa badala ya wewe kupata hiyo accident, si ndio?
Ami baada ya pale kurudi nyumbani nikaona sababu na show. Nikasema sasa inakuwaje hapa nikisema nivunge nitulie jamaa itakuwaje? Japo sijagiwa advance yoyote. Lakini nilikuwa nina imani kwamba show ipo. Lakini nakumbuka Ima alinipigia pia wakati narudi kabla sijapata ajali, nakumbuka. Alinipigia, bwana Chocha, kuna advance hapa imekuja. Imekuja shilingi 70,000. Lakini Zaki bwana hayupo, kwa hiyo hii itakuwa wewe na Shadidi. Na mimi kwa sababu nilikuwa nishaona ile tukio ya Zaki wakati ameposti, sikujaji sana. Nikamwambia basi sawa. Umeona muda huo, muda kabla ya hiyo ajali. Lakini sasa inabidi nimpigie Ima. Nikampigia Ima, bwana sikiliza. Ndugu yangu mwanangu, mimi nimepata ajali. Nimepata ajali na nimeumia bega. Kwa sababu muda nimeumia bega mpaka mbavu humo zinanivuta.
Sawa, mimi nataka nikupeleke kwenye kitu kimoja hivi. We ni meneja yani CEO Jiongeze for Life, si ndio eh?
Jiongeze.
Ndio CEO. Inasemekana kwamba nyinyi mko upande wa pili. Nikisema upande wa pili, nyinyi ndio miongoni mwa watu ambao mmefelisha The Partner kuto kufanya party yao kwa ile siku ama event yao ama show yao ya ile siku, kwa sababu Ima Jiongeze yeye yuko karibu sana na Mr. Kaoneka. Kwa hiyo sasa, na ilionekana yule mwamba alivyotoka kwenye ile siku, alivyotoka kwenye ngumi akashusha mtu pale, umeona The Partner kanyosha gari lake moja kwa moja, sawa Kaoneka na watu wamemuona. Na pia chanzo cha kuleftiwa kwenye grupu, sijui taarifa unayo, chanzo cha kuleftiwa kwenye grupu mwamba, sisi inabidi tukajue yote, lakini zote taarifa zote tutakutana nazo hapa hapa. Kwa hiyo hivi kuna ukaribu gani kati ya Jiongeze for Life na Kaoneka? Kuna ukaribu gani hapa? Nazungumzia Kaoneka pub.
Ya kwanza ni samani nijisogeze mko. Yani kwanza cha kwanza sidhani kama Ima ndo amefanya hiyo swala la kufelisha. Mimi sidhani. Sababu mimi Ima ndo nilikuwa nimempa taarifa. Kwa taarifa basi sitokuwepo, au sio bwana? Alafu baadaye nikampigia Shadidi. Nikamwambia Shadidi, mjomba, mimi hapa nilipo nimeumia, nimepata ajali. Akasema umepata ajali? Eh, wewe uko wapi? Mimi ndo nataka nielekee. Nikamwambia mwanangu, mimi nimepata ajali, siwezi kwenda kwenye show. Kwa hiyo kama kile kiasi ambacho kipo kwa Ima kule, kama utaenda kufanya show mwenyewe nenda kabaruze mwanangu, usiogope. Mwenyewe si unafanya show kibao za kwa kupiga yako, kabaruze. Mimi mwanangu siwezi kutoka. Lakini ukaribu wa Ima Kaoneka, mimi Chocha, kina Shadidi, yani upo toka zamani. Hata
Sio kwa sababu ya Kaoneka Sport Lodge, si ndio?
Hakuna hata wa Devi, kwani Devi na Kaoneka waongei?
Hatujajua.
Sasa iweje atengeneze kwamba yani nimesikia. Wewe nikwambie kitu kimoja. Hii tulitaka tuliweke sawa, tusitengeneze mazingira.
Sisi tu, lengo la nisikilize Chocha.
Watu wa
Sisi lengo letu sio kubomoa. Sawa? Sisi lengo letu tuweke hili jambo sawa, alafu liwe kwenye shepu mzuri. Lengo letu sisi ni tujenge after tasnia ya mziki wa Chalinze uende viral zaidi.
Sisi tunaelewana eh? Na ndio maana sisi tupo kwa ajili ya kujenga hili jambo, hatupo, na ndio maana tunajaribu kuliweka sawa kile tunachokiona kwamba hiki tuna mashaka nacho cha kutengeneza, tunakuja kama wewe ndio unahusika kwenye kutengeneza, basi sisi tunakuja kuuliza, na maana unakuja unaliweka sawa, baadaye sisi tunafanyaje? Tunaishi nalo, si ndio? Kwa hiyo sasa
Mimi nimekuelewa. Mimi nataka nieleke sawa kwa sababu gani? Yani issue ya kutokea hii ni mipango ya Mwenyezi Mungu, kwa sababu light kama tuseme watu labda hawakuitika ile show. Unajua siku ile kulikuwa na show nyingi, kulikuwa na ngumi. Unajua? Alafu swala la ngumi lilikuwa limeanza mwanzoni kabisa. Yeye alikujia kati. Na nafikiri target ambayo ilikuwepo kwake, alifikiri labda watu wakitoka kwenye ngumi kule, maybe wote watahamia hapo kwenye show pale, sababu ngumi haiwezi kupigwa mpaka usiku wa manane. Kwa hiyo ilikuwa target kubwa, lakini watu wengi sana walibase kwamba kuna ngumi, hakuwekea ile show. Maana ingekuwa show toka mwanzoni na ngumi toka mwanzoni, na maana watu wangekuwa tayari wapo kwenye akili ya kwenda kufanya show. Tufanye sasa, mimi sikwenda, Zaki hajaenda. Je, watu walikuwepo?
Sisi bana tulifika.
Kama watu wapo, kwa nini watu wasifanye show?
Bado umeelewa hilo swali? Bado mimi nataka unidondoshee kwenye comment hapo chini, uniambie swali unawasema?
Yaani kwa nini yes,
kama watu walikuwepo, kwa nini show haijafanyika? Umeelewa hapo? Kama watu walikuwepo, kwa nini show haijafanyika?
Mimi kwa upande wangu naweza kusema sikuchukua kiasi chochote cha hela. Sawa?
Hauna sababu ya kulaumiwa.
Sina sababu ya kulaumiwa. Mimi Mwenyezi Mungu amenipa mitihani, nimepokea.
Yeye anacho yani hapa yani hili jambo sisi tuliweke vipi? Bado mimi hili jambo nataka nilimalize hivi. Nataka nilimalize hivi. Huyu bwana mimi nitamfuata kwa awamu nyingine. Lakini ninachokihitaji, kwa nini nitamfuata tena? Inabidi sisi tukitoka hapa kama Ommy Kidis Media, tukitoka hapa tunaenda moja kwa moja kwa Mr. Devi tukaongee naye, alafu badala ya hapo majibu ya kule tutakuja tena hapa hapa, kwa sababu Chocha inaonekana ndo kahusika kwenye mpango mzima. Chocha, nataka tumalize interview. Kitu ambacho nataka nikizungumze hapa kwamba endapo tukiwahitaji nyinyi wote watatu ama wanne, jumla tunakuwa watano pamoja na The Partner na management yote. Je, tunaweza tukakaa chini tukalizungumza hili jambo tukalisawazisha tukaweka sawa? Lengo letu si ni kujenga, sio kubomoa. Isionekane uko upande huku uko upande huku umenyooka.
Yani kwa mimi niko tayari, lakini nasema kitu kimoja. Mimi nafikiri hakuna ugomvi wote hapo. Labda tunione labda The Partner mwenyewe, kwa sababu labda siku ile aliandaa show na nini, watu waliotayarisha hapo haikufanyika, ndio kwamba yeye na maumivu. Lakini pia na maumivu nimekosa hela yake.
Maana kwanza hapo nicheke. Ehe.
Mimi na maumivu nimekosa hela yake, afu na maumivu pia nimepata ajali. Kwa hiyo nina maumivu mara mbili. Maana yake ningekuwa naongeza hela. Sasa yeye ana maumivu kwamba hakufanyiwa show. Sawa? Lakini sio sababu kwamba ionekane kuna mtu amefanya hiyo figisu ya kusema eti ndio ametengeneza show ile isifanyike. Hakuna. Kulikuwa na swala nilikwambia, swala la ngumi pia limechangia. Swala la ngumi mimi nilikuwa miongoni mwa kuuza tiketi. Maana niseme tu kweli. Kwa sababu kama laiti kwamba ningekuwa sitaki kufanya hiyo show, ningemwambia mimi nipo kwenye ngumi za hizi nauza tiketi. Lakini kwenye tiketi kule nilikuwa nipo ni kwenye kuuza tu tiketi, nimeuza tiketi. Lakini swala la show binafsi la kwangu linanusu mimi. Lile lilikuwa ni swala la kuuza tiketi, kwa nilikuwa nauza tiketi na nini na nini. Lakini swala la nini kuperform ni mimi. Kwa hiyo mimi aliniandika mimi na mimi. Kwa hiyo mimi nina maumivu kwamba nimekosa hela. Yeye ana maumivu kwamba watu kweli haja. Sema sio swala. Anatakiwa andae kimkakati kama watu wengine wanavyofanya, aite show. Watu wa pale anajaza hata akiwa Zaki peke yake, hata akiwa Shadidi peke yake au
Bado unasema anaweza
kujaza hata Zaki peke yake au Shadidi peke yake au mimi peke yake. Tena ile content ya watu watatu ilikuwa ni content kubwa sana, lakini ilikuwa haina mkakati, ilikuwa haina mpango kazi wa kuifanya vizuri ili pale watu wajae.
Bana, ishia hapo hapo ili watu Okay, sawa.
wajae.
Sisi tunataka tutengeneze kitu kimoja. Tukitoka hapa tunaenda kwa Mr. Dave. Unachelewa kupokea simu zetu. Bosi wangu akakupigia simu nyingi sana kuomba interview na wewe, lakini simu hujaokota. Lakini natamani kwamba simu ikiita kwa wakati upokee kwa wakati. Kwa hili hapa mimi kama Zonge pamoja na kipaza changu nazungumza na kamera yangu ya Ommy Kid TV. Bale sisi tunaweza tukugharamia kukutoa ulipo kukuleta pale The Partner, ili mradi hili jambo tufanyeje, tuliweke sawa, si ndio? Lengo sisi tunatakiwa tujenge, sio kubomoa.
Au sio?
Sasa jenga, sio kubomoa.
Lengo tufanyeje? Tujenge na sio kubomoa. Kwa hiyo hili jambo limekaa vibaya sana, tofauti na vile ambavyo sisi watu wanachukulia. Kiukweli kila mtu anaathirika kwa upande wake, umezungumza, lakini pia kuna watu walikuwa wanasema ulikuwa yani umetengeneza mchongo ambao wa kujipatisha ajali usifike kwenye show. Lakini pia meneja yako pia kuna baadhi ya wasanii wamemzungumzia kwamba meneja yako pia naye ndio chanzo cha kuchelewesha kupeleka maokoto kwa wahusika. Hayo yote yamezungumzwa, lakini hili jambo tunatakiwa kwanza tuliweke chini alafu tulikalie vizuri. Eh bana Chocha, mimi nataka nikuambie kitu kimoja ambacho chepesi sana. Kama uko tayari kukutana na The Partner management mzima na sisi kama Omikid, lengo letu na kusudio letu sisi nataka tuwakutanishe wote, Zack Stopa, Shadidi Mwamba, Chocha Star, meneja. Meneja yako nani?
Nimekwambia CEO wangu ni
CEO, sio meneja.
Yaani ukizungumzia CEO kwanza unaelewa maana ya Jiongeze for Life.
Jiongeze for life. Baada hebu
Hapo tu ulipo umeshajiongeza.
Nimeshajiongeza.
Kwa hiyo Jiongeze for Life, yani jiongeze, yule CEO wetu ndio huyo. Anaitwa Jiongeze for Life.
Sawa.
Yeah.
Kwa hiyo tutafanya mpango wa kukutana na CEO wa Jiongeze for Life, lakini pia tutakutana na CEO wa The Partner Launch ili mradi hili jambo tuliweke sawa. Lakini pia kila msanii ana management yake. Wewe ukiwa na management yako tukimtoa CEO, lakini pia hata Shadidi Mwamba ametuambia na manager yake Fagabond, pia tunatamani crew mzima ifanyeje, tuikutanishe wote kwa pamoja ili tufanye biashara ya mziki hapo hususa Chalinze na viunga vya nje ya Chalinze. Kwa hiyo basi mimi nataka uzungumze neno moja tu kwa watazamaji, nazungumzia kwenye social media zako, tukitaka kuangalia kazi zako, umetoa kazi mpya, mimi si unajua ile ngoma ile, alafu ile ngoma nataka nikwambie, si nikuibie siri. Bosi wangu Omi, mimi napenda kumuita cha upole. Sawa, ndondo mlezi wa wana. Sawa, kwenye gari yake anapenda, yani ana nyimbo moja tu.
Anapenda ipi?
Moja tu.
Ipi?
Sio ya Kikwele. Kwa sababu hiyo.
Ya gari na mapenzi hatari.
Mimi nikamuuliza kwa nini, akamwambia basi tu mashairi nimeyapenda kwa sababu nimemkumbuka nani, Mchizi Mox na Ngwea.
Sio poa bwana. Kwanza nashukuru sana.
Anasema hivi demu? Hebu tupigie kwanza kidogo kwanza.
Ana mvuto maidari, shepu ya gari na mapenzi hatari. Ana kiuno cha zari na kicheko kwa mbali ana nini? Oya bwana, inaitwa Chocha Star from CHD Chat Town. Bwana, unaweza kunifuatilia kwenye mitandao ya kijamii kama Chocha. Ukiingia pale usisahau kusubscribe channel yangu ya YouTube, andika Chocha Star, lakini follow kwenye platform tofauti, ukacheki ngoma zangu kibao kama Wakwere. Mwele alawile magindu gumba kudi moze wose cholongalu habule chakubananga kama moja chinao habara chilonga amwe. Bwana ndo kama hivyo mwanangu, shout out sana kwa wanangu.
Sawa.